Kila uchawi na uganga unaofanywa juu yako leo unaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kwenye Hesabu 23:23, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Nami nasema kwa jina la Yesu, wewe ni Yakobo wa leo. Nenda kukemea roho za kichawi. Uko mtu mmoja unanisikia, roho za kichawi zinakutesa wakati wa usiku. Kila ukitaka ulale unakuta usiku ndoto za kipepo zinakusumbua, unakuta usiku roho za kichawi zinakufuata na kukutesa. Leo nenda kunyamazisha roho za kichawi. Maombi ya kwenda kuunguza uchawi, maombi ya kwenda kuchoma uchawi. Uchawi wowote uliofanywa juu yako, uwe ni uchawi wa wazi wazi, uwe ni uchawi wa kujificha, leo tunaenda kuchoma kwa jina la Yesu. Chukua hatua ya kiimani pamoja na mimi, tuingie kwenye maombi ya kuunguza uchawi, kwenye maombi ya kuunguza kila uchawi na uganga. Uko mtu mmoja umefungwa hata kuomba uwezi. Leo madhabahu za kichawi na kiganga zinaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Zinaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Zinaenda kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ingia kwenye chumba chako cha maombi, kaa kwenye mahali pako pa utulivu, endelea kuomba pamoja nami. Utakuta kuna roho za giza zinaungua, utaona kuna vitu vinateketea vilivyokuwa vinapiga kelele usiku, vilivyokuwa na kutesa usiku, vilivyokuwa vinaumiza maisha yako, leo vinaenda kuachia kwa jina la Yesu. Nasimama kila kinyume na kila mkuu wa anga wali hapo. Yuko mkuu wa anga ambaye anakamataga anga na kuweka uharibifu juu ya maisha yako na kuweka utisho juu ya maisha yako. Leo namsemesha huyo mkuu wa anga akaachie kwa jina la Yesu. Ewe mkuu wa anga, ninakuapisha kwa jina la Yesu, toka achia anga hilo, toka achia nyumba hiyo, toka achia eneo hilo. Kila pepo anayefanya vikao, kila mganga anayefanya vikao ili kutesa maisha yako, kila uchawi unaofanyika mahali popote ili kuharibu maisha yako, nasema vikao vyao vianze kuharibiwa saa hii, vianze kuharibiwa saa hii. Hiyo wamekuficha, hiyo wamekufunika, hiyo wamekuweka kwenye sanduku, wamekuweka kwenye makaburi, wamekuvika pete, wamekuvika giza, wamekuvika kukataliwa. Hiyo roho ya giza naikataa, naitoa ndani yako, naitoa juu ya nyumba yako, naitoa juu ya kitanda chako, naitoa juu ya eneo lako, naitoa juu ya kazi yako katika jina la Yesu. Roho ya kichawi, roho ya kiganga naiachie saa hii. Naona roho za giza zinaachia kwa jina la Yesu. Uko mtu mmoja ulikuwa unateswa, unaota roho za watu waliokufa, watu waliokufa zamani wanakufuata, wanakulisha nyama, wanakuotisha ndoto za ajabu, unaota majoka, unaota mizimu, unaota makaburi. Hiyo roho ya kipepo iachie saa hii. Toka wewe roho ya giza, toka roho ya kipepo, chomoka juu ya mtu huyu, toka, achia. Ninakukemea, ninakukemea kila mateso ulioweka juu ya mwili wake, juu ya miguu yake, juu ya tumbo lake, saa hii anza kuachia. Toa uchawi wako, toa mizimu yako, toa majini yako. Uko mtu mmoja unateswa na majini mahaba wakati wa usiku, ndoto za kipepo zinakusumbua, unaota uko na mwanaume usiyemjua, mwanaume wa kipepo. Leo navunja, navunja ewe pepo wakati wa usiku, ewe jini, ngua sahi, toka ndani ya mtu huyu, toka kwenye kichwa, gusa kichwa chako, gusa kichwa chako, gusa kichwa, gusa kichwa. Kila kilichofanywa juu ya kichwa hicho nakiharibu kwa jina la Yesu. Waliokamata ufahamu wako leo waachie, achia ufahamu wa mtu huyu, achia wepesi wake, achia ufahamu wake katika jina la Yesu. Huko mtu mmoja wamekunyoa nywele za utosi, wamekunyoa nywele za kichwani kwa njia ya kichawi ili wakamate maisha yako. Leo navunja hizo madhabahu zao, hizo roho zao, huo uharibifu wao, wacha uharibiwe saa hii. Wamekukamata kwenye ufahamu wako, una mawazo mengi, una mafanikio. Roho ya kipepo juu ya kichwa chako na ikuachie kwa jina la Yesu. Uko mtu mmoja umelishwa nyama za kipepo, gusa tumbo lako, naenda kutapisha roho za giza ulizolishwa kwa njia ya kichawi, ninaziondosha saa hii. Tapishwa kwa jina la Yesu, tapishwa kwa moto, tapishwa kwa moto, tapishwa kwa moto. Kila ulicholishwa kwa njia ya kichawi, wacha kiondoke, wacha kitapishwe. Ninakiondosha, ninakiondosha. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toeka, ungua mara moja, teketea, huna mamlaka. Ninateketeza hizo madhabahu, ninaziunguza wakati huu, nachoma, nachoma vitu vya kukutembea tembea, vitu vya kukuumiza, vitu vya kuvimbisha tumbo, vitu vya kuonea, nasema vikuachie. Ninatapisha uganga, kila mganga aliyekamata maisha yako, aliyekamata familia yako, aliyekamata uzao wako, aliyekamata nyota yako, aliyekamata kibali chako, hiyo wamekuchukua kwa njia ya mazindiko, kwa Njia mizimu. Uko mtu mmoja walichukua nyayo za miguu yako wakazikamata, wakaanza kuzinenea ya kwamba usipige hatua. Rebo ya dasaka. Leo nasema kwa jina la Yesu, hayo ni maneno yao, liko neno la kimbingu. Kila uchawi na uganga uliofanywa juu yako ninaunguza kwa jina la Yesu. Ninaunguza uganga huo, ninaunguza uchawi huo, wacha uteketee. Ungua mara moja, ungua mara moja. Uko mtu mmoja ulipewa vitu vya kiganga vinasumbua maisha yako na unaviamini. Leo chukua hatua hii, nenda kavichome, choma choma kila alichokupa mganga cha kipepo hicho kiunguze, kinafunga maisha yako. Iko nguvu ya Bwana itaenda kusema na moyo wako sahihi. Iko madhabahu ya kipepo inaenda kuharibiwa wakati huu. Na choma, na choma kila uchawi wa njia panda waliofanya juu yako, kila uchawi wa kuvunja nazi, kila uchawi wa kwenda makaburini, wa kutambika, wa kutoa sadaka, wa kuchinja kuku juu ya maisha yako ili wakuvike pete za kipepo. Huko mwingine umevikwa pete kwenye kidole chako, gusa kidole cha shahada, kidole cha kuvikwa pete ya ndoa. Huenda kuna madhabahu ya kipepo imekamata. Leo navua, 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 navua hiyo pete ya kipepo, hizo pete za mizimu, hizo pete za majini, roho za maagano, vua, vua, vua kwenye vidole hivyo, vua kwenye vidole vyote, kila pete ya kipepo ambayo inazuia wewe kuoa, inazuia wewe kuolewa, inazuia wewe kuinuka, inazuia kupenya, inazuia kupata mtu sahihi, inazuia amani ya ndoa. Roho ya kipepo imekamata mume wako, amekuwa ni mlevi. Roho ya kipepo imekamata maisha yako. Yuko mwanamke mmoja ambaye namuona katika ulimwengu wa roho anaendelea kufanya uharibifu juu ya kufunga maisha yako, juu ya kuzuia amani ya ndoa yako. Nami namvunja sahi, vunja, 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 vunja kila mayezebeli wa kipepo, kila makahaba, maroho ya kikahaba ya kipepo yanayotumwa ili kuvuruga maisha yako. Leo tunachoma, choma, choma kwa jina la Yesu. Choma, sema naunguza, sema nachoma, sema naharibu, sema navunja, nateketeza kila mkuu wa anga, roho za kimizimu, roho za kimapepo, roho za kichawi, roho za kimizimu, roho za Kinigeria, uchawi wa Nigeria, uchawi wa Tanzania, uchawi wa Kenya, uchawi wa Kongo, uchawi wa Malawi, uchawi wa Uganda, uchawi wa Marekani, uchawi wa sehemu yote ile, uchawi wa Misri, wowote ule ukiunganishwa ili kufunga maisha yako, mimi nafungua kwa damu ya Yesu, nafungua kwa jina la Yesu, naunguza, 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 ungua, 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 ewe roho ya giza, kila ulichokiweka kwako cha kimatambiko na kichoma. Yes, naona vinaungua, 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 vinaungua. Kila vazi la giza walokuvalisha, sema nalivua, nalichomoa. Kila vazi la giza walokuvalisha, vazi la kukataliwa, vazi la kucheleweshwa, liondoe, liondoe kwa jina la Yesu. Haribu, haribu mipango yao, vikao vyao, vuruga, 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 mtu wa Mungu, vuruga, usiogope, vuruga, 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 vuruga. Wamekuonea vya kutosha, leo hasira ya Bwana imeshuka ikukomboe. Wamekuonea vya kutosha, wakati wa usiku wamekuchanja chanja, wakati wa usiku wamekuotesha ndoto za kipepo, wamekulisha vitu vya ajabu, wakati wa giza wamekuletea uharibifu. Leo nakemea juu yako, juu ya watoto wako, juu ya nyumba yako, juu ya kazi yako. Na haribu kila uchawi unaofanywa saa hii, na haribu kila uganga, nguvu ya kiganga, dawa za kiganga walizozifanya juu yako. Huko mwingine umeibiwa nguo ya ndani imepotea kwenye mazingira ambayo huyajui. Leo nasema huko huko aliko, natuma moto, natuma roho ya mafarakano, wafarakanishwe wao kwa wao, wagombane wao kwa wao, wapishane wao kwa wao, kwa jina la Yesu Kristo natamka ufunguliwe, pokea nguvu, pokea wepesi, magonjwa toka, kila ugonjwa uliokutupia, kila ugonjwa uliokutupia na utoa kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa kichawi, ugonjwa wa kiganga, ugonjwa wa mizimu, ugonjwa wa mapepo, toka ewe pepo uliyeleta ugonjwa juu ya mwili huu, uliyeleta ugonjwa juu ya mtu huyu, nasema toka kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa wa kipepo toka, toka, toka ewe pepo unaleta ugonjwa, ewe mzimu, ewe uchawi unaleta ugonjwa, toka kwa jina la Yesu. Nakuombea mahali ulipo uwe mzima, mbali na kuonewa. Pokea nguvu ya kimbingu juu ya maisha yako katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini kuna namna ya kipekee Mungu amekuhudumia, na kama unasikia bado kuna namna ya kutamani kuendelea kufunguliwa, rudia tena maombi haya, rudia tena maombi haya. Utaona nguvu ya ajabu ikikutetemesha, ikivunja ngome za giza. Uko mwingine wakati wa usiku hata maombi ulikuwa unashindwa kuomba, utaona maombi haya yanakupa nguvu ya kukupeleka kwenye namna ya kiroho. Kuna mtu mmoja siku ya leo unaenda kupokea muujiza na utatuma ushuhuda kwa muujiza mkubwa ambao hujawahi kutokea juu ya maisha yako. Rabayana, wachawi Na waganga wanafunga maisha ya watu, lakini leo nasema wameenda kuachia kwa jina la Yesu. Wameachia, wametawanyika, wameteketezwa, wameunguzwa kwa jina la Yesu. Kama kuna chochote kile cha kipepo cha kiganga ulipewa, choma kwa moto, sema na choma kwa damu ya Yesu. Utaona namna ajabu Mungu anaifanya juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Huenda kuna mtu mmoja unatamani ujiambatanishe na maombi ya moto, maombi ya kuteketeza uchawi na madhabahu za kipepo kwa sadaka yako. Unaweza kuachilia sadaka yako kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako, au kama unahitaji maelekezo zaidi nitafute kwa namba ya WhatsApp, sema najiunganisha na maombi ya kuteketeza uchawi na uganga, nami nitakuelekeza namna ya kumtolea Mungu sadaka yako ya kimadhabahu. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri.